E-government, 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 serikali mtandao. E-government, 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 serikali mtandao. Na imani nayo imerahisisha mambo za umma, na imani nayo serikali kwa ushauri
Mkoa wa Iringa ni mojawapo ya mkoa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao uko nyanda za juu kusini. Mkoa huu una wilaya ya Iringa, wilaya ya Mufindi, wilaya ya Kilolo na halmashauri ya mji Mafinga. Mkoa wa Iringa ikiwa taasisi ya umma kupitia TAMISEMI umekuwa ukisimamia utekelezaji wa sera, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya serikali kwa wakati na ufanisi ili kuleta mabadiliko kwa wananchi.
Mimi majukumu yangu yamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza na muhimu ni suala la ulinzi na usalama ambalo ndio linalofanya na kutoa nafasi ya utekelezaji wa mambo mengi. Kama hapana hali ya utulivu, kwamba watu hawana uhakika juu ya usalama wao na mali zao, inawezekana ukashindwa kutekeleza majukumu yako. Lakini jukumu langu lingine la pili ni kusimamia na kufuatilia na kuhakikisha kwamba yanapatikana maendeleo katika mkoa ambao ninausimamia, ili maendeleo hayo yawe ni kipimo cha mabadiliko ya wananchi katika mkoa ninaouongoza.
Kwa hiyo kwenye majukumu ya kimaendeleo, Sekretarieti ya Mkoa ina wataalamu ambao lengo lao la kuwepo kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa ni kumshauri katibu tawala wa mkoa, lakini pia mheshimiwa mkuu wa mkoa kwenye masuala yote yanayohusu maendeleo kwa kila sekta, kwa maana ya sekta ya mipango na uratibu, uchumi na uzalishaji ambayo inajumuisha kilimo, mifugo, ushirika, viwanda, biashara, lakini sekta ya maji, miundombinu ambayo ina ardhi, barabara, majengo, mipango miji, upimaji na ramani, lakini pia afya na ustawi wa jamii pamoja na masuala mazima ya utawala kwa ujumla kwenye mkoa.
Katika kusimamia utekelezaji wa serikali mtandao hapa nchini, mkoa wa Iringa na hasa wilaya ya Kilolo wamesimika mifumo mbalimbali inayotumika katika utendaji wa kazi wa kila siku ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma kwa haraka na kwa gharama nafuu.
Sisi katika mkoa wetu tulianza mwaka wa fedha wa 2015-16 na wilaya ya Kilolo ilikuwa ya kwanza kufanikisha kuanza kutumia mtandao wa TEHAMA.
Katika wilaya ya Kilolo, miongoni mwa wilaya katika mkoa huu wa Iringa ambazo zinafanya vizuri katika mambo ya serikali mtandao.
Tunao mfumo wa International Financial Management Information System na huu mfumo wa epicor chini ya idara ya fedha.
Katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kilolo, mfumo wa epicor ulianza kufanya kazi kuanzia Julai mwaka 2012, na mfumo huu umetuwezesha kufanya malipo mbalimbali kwa wakati na kwa ufasaha zaidi. Pia tumeweza kuingiza risiti za mapokezi ya fedha tunazozipata kutoka serikalini kwenye huu mfumo.
Mfumo huu wenyewe unatusaidia kutoa taarifa za mapato na matumizi na kuingiza bajeti za halmashauri. Lakini pia ni mzuri kwa sababu unasaidia kutoa financial statements, taarifa za mwisho za mahesabu.
Tumebadilisha utaratibu wa ukusanyaji mapato kutoka kwenye ule mfumo wa manual kwenda katika mfumo wa electronic.
Mfumo wa ukusanyaji mapato ni mfumo ambao unazo ngazi tatu. Ngazi ya kwanza ni katika ukusanyaji wa hiyo fedha, ngazi ya pili ni benki, na ngazi ya tatu ni ya halmashauri kuziona hizo fedha ambazo zimekusanywa. Kwa hiyo tunao watumishi ambao wanapokusanya fedha wanatoa risiti za elektroniki. Kwa hiyo mtu anapolipa anapewa risiti ya elektroniki. Kwa kupewa risiti ya elektroniki, maana yake sasa hiyo hela imeshatambuliwa kwenye mfumo. Lakini kuna vyanzo vikuu na vyanzo vidogo. Kwa vyanzo vikuu ni lazima atapata bili kwanza kabla ya kufanya hayo malipo.
Lakini kwa vyanzo vidogo atalipa moja kwa moja kwa mtumishi wetu.
Tumia mfumo wa serikali za mitaa kukusanya mapato ambao unaitwa Local Government Revenue Collection Information System. Tumeutumia katika vyanzo vyote vya kukusanyia mapato. Kwa mapato yote ya halmashauri yanapitia katika mfumo, tukiondoa ile mapato yatokanayo na ada za mashuleni ambazo tunazitambua lakini hazipiti kwenye akaunti za mkurugenzi kama bima ya afya na ada za mashuleni. Katika vyanzo vikuu, huu mfumo tunamwandikia demand note mteja au mlipa kodi, yeye ndo anaenda kulipia benki. Kwa hawa hawapiti kwenye hizi POS machines za kwetu, ila vyanzo vinginevyo ndio inapita kwenye mfumo wetu wa POS machines. Lakini moja, mwisho wa siku vyote utakuja kutambua kwenye mfumo. Kwa hiyo hivi vyanzo vinginevyo tuna senta zetu,
Tunazo mashine maalum ambazo zimesambazwa kwenye vituo mbalimbali vya ukusanyaji mapato hapa wilayani zipatazo kwa sasa ziko 28.
maana wengi huwa hawapendi kulipa huo ushuru. Kwa anapompita mmoja akikwepa huku anaenda kumkuta mtu mwingine mbele. Kwa hiyo tunapunguza ule udanganyifu magetini, kwa hiyo tunapunguza ile riski ya kupotea kwa mapato.
Mfumo huu umetusaidia sana katika kudhibiti uvujaji wa mapato ya halmashauri kwa vyanzo mbalimbali, ikiwemo vyanzo vya mapato yatokanayo na misitu, vyanzo vya mapato yatokanayo na mazao, lakini pia kuna vyanzo vya mapato yanatokana na kodi ya nyumba.
Lakini zote zimeunganishwa kwenye mfumo wa LGRCIS. Kwa hiyo mimi kama mweka hazina naweza nikaona zile point of sale za mitaani, lakini vile vile naweza nikamwona keshia moja kwa moja kwamba keshia mpaka sasa hivi amekusanya kiasi gani, au ni hela kiasi gani ambayo tayari imeshaingia benki NMB au kama ni CRDB. Kwa hiyo naona moja kwa moja.
Hii mashine inakusanya mapato ya halmashauri ambayo inahusika sana na masoko, kwa vile kuna kanuni ambayo inamtaka mteja alipe kiasi gani kutegemeana na mzigo ni wa aina gani. Kama ni kuchukua kwenye vibanda inaeleweka kwamba ni shilingi 300. Kwa hiyo anafika pale namwambia naomba 300 ya ushuru, na anapotoa hela yake na anahakikisha anapewa risiti yake. Na kama ni kitu kingine napo kama mahindi, naye anahesabu mzigo uliopo, kila mzigo ni shilingi 1000 na atalipwa kutegemeana na mzigo alionao.
Tofauti ipo ni kubwa, ikiwemo kwanza uharaka. Sasa hivi tunatumia hizi mashine za electronics, spidi ni kubwa, kwa hiyo unaweza kuhudumia wateja wengi kwa muda mchache. Tofauti na zamani tulikuwa tunaandika kwa mkono. Kama wateja ni wengi sana, unaweza ukashindwa kuamudu kwa wakati, lakini sasa hivi vitu vingi viko settled na ni kuingiza tu jina na kiasi, basi risiti inatoka. Kwa hiyo spidi ni kubwa zaidi ya kukata risiti.
Kwa kweli kutumia kwa mashine ni vizuri, kwa sababu hii ninavyoandika mimi hapa ni mpaka kule nilichokiandika mpaka manispaa kule kinaonekana.
Sisi kama walipa kodi, system hii ya mashine tunaona ni bora zaidi kuliko ile ya kwanza, kwa sababu system ya kwanza ilikuwa watu tunalipa hela, lakini zilikuwa zinapigwa sehemu kubwa. Lakini kwa hii ulipaji wake, ina maana hela inakwenda sehemu husika, na wizi kama wizi inakuwa ni kazi ngumu. Hata kama unatokea, ina maana utabainika haraka, tofauti na kwanza ambayo ilikuwa naiba, lakini haiwezi kutokea kutokana na system iliyokuwepo. Na hapa hapo ina maana kuwa ilikuwa sehemu kubwa, unaweza ukakadiriwa kiwango kikubwa ili wapige kiingie kidogo kiliwe kingi, lakini kwa sasa hivi ina maana kuwa inakwenda inakuwa haki bin haki, ulichokitoa ndicho hicho hicho ambacho serikali inakwenda kutumia.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na uki
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetuma meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu.
Jisajili kupitia Gov SMS ya Wakala ya Serikali Mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Ili kufanikisha zoezi la kuwapatia wananchi wa kaya maskini huduma kwa haraka, serikali kupitia Mfuko wa Maendeleo ya Jamii, yaani TASAF, ilianzisha mfumo wa TEHAMA ili kuratibu shughuli za mfuko huo katika halmashauri zote nchini.
Sisi ofisini kwetu tuna mfumo wa OPS na MIS. Mfumo huo sisi tunautumia katika kuingiza taarifa za walengwa wa mpango wa kunusuru kaya maskini. Tunaingiza taarifa za walengwa na wale wategemezi wao, mfano wanafunzi na watoto wanaoenda kliniki ambao ni kuanzia siku 1 mpaka miaka 5. Na pia katika mfumo huo huwa unatusaidia kujenerate payroll za walengwa pamoja na risiti zao za malipo kila awamu ya malipo inapofikia, na pia kufanya marekebisho ya taarifa za walengwa. Kwa mfano kama majina yamekosewa au mlengwa amehama kituo au mlengwa amefariki, tunamtoa kwenye mpango kama alikuwa yuko peke yake, ila kama ana wategemezi, ina maana tunaweza tukabadilisha jina la mtegemezi katika ile familia. Kabla hatujafungiwa mfumo, yani mpaka upate zile taarifa za walengwa, mfano inapofikia awamu ya malipo, lazima tusubiri kwanza mshauri wa halmashauri, yani yeye adownload kwenye kompyuta yake ndipo atuletee. Lakini kutokana na kuwepo kwa mfumo, ina maana inatusaidia sisi, akitupatia tu taarifa kwamba dirisha la malipo limefunguliwa, ina maana inakuwa rahisi kwetu sisi kufungua zile taarifa za walengwa, kuona kwamba kila mtaa umeletewa kiasi gani, na inakuwa rahisi kwetu kuanza kuprint zile payroll mapema pamoja na risiti za walengwa. Kabla tulivyokuwa hatuna mfumo, ina maana tulikuwa tunachelewa kulipa, lakini sasa hizi ina maana tukipata tu taarifa hela zimeingia, ina maana tuta download mapema, tutaandaa taratibu za malipo, tutaenda kuwalipa kwa wakati. Kwa hiyo ina maana mnufaika anakuwa amenufaika kwa kulipwa mapema.
Kwa miaka kadhaa kumekuwa na changamoto mbalimbali katika utoaji wa huduma za afya katika hospitali za manispaa ya Iringa, ikiwa ni pamoja na upotevu wa mapato ya serikali kwa sababu ya kukosa udhibiti sahihi. Matumizi ya TEHAMA na usimikwaji wa mfumo maalum katika hospitali za manispaa ya Iringa kumeweza kupunguza changamoto mbalimbali.
Hospitali yetu hii imefanikiwa kufunga mfumo wa kuweza kudhibiti mapato na matumizi ya dawa ambao ni ile fezi ya kwanza, GoToMIS phase 1, na muda si mrefu tunatarajia kufunga fezi ya pili. Fezi ya kwanza kwa sasa hivi na tumeweza kuifunga katika sehemu ya pharmacy, lakini pia tumeweza kufunga mapokezi. Kwa hiyo fezi ya pili itakayokuja tutafunga kwenye vyumba vya madaktari na maodini pia. Upande wa mapokezi ni kwamba mfumo huu una mgonjwa anapofika kwanza anakuwa anaandikishwa pale na anahakikisha anapewa, analipia na kupewa risiti za electronic katika pale. Kwa hiyo pale inarahisisha zaidi au inazuia mianya ya upotevu wa fedha, kwani mgonjwa anahakikisha anaandikishwa na anapewa risiti ya elektroniki. Mbali na hiyo, lakini pia kumbukumbu za wagonjwa tunakuwa nazo ambazo zinakuwa ziko vizuri zaidi, kwani mgonjwa hata akipoteza kadi yake basi ni rahisi zaidi kuweza kumtafuta na kuona. Lakini pia inaturahisishia zaidi kugundua wagonjwa wangapi tumewatendi kwa siku ya leo au kwa mwezi, tunaweza kugundua zaidi, na inaturahisishia pia kujua wagonjwa wangapi wameweza kutibiwa kwa msamaha na wangapi wameweza kulipa na wangapi wameweza kutibiwa kwa njia ya bima ya afya.
Kweli saizi naona hali imebadilika tofauti na zamani pale, kwa sababu ukifika tu kila kitu kinaenda sawa. Zamani hata ujanja ujanja tu ulikuwa mwingi, unaweza kufika labda hospitali ukakaa, ukaona watu wanapita tu wanakwenda, labda nyinyi mmekaa tu, lakini saizi hapana.
Kwa upande wa afya tunayo District Health Information System naita and Management Information System. Kaona wenyewe wanapata taarifa kuhusiana na magonjwa mbalimbali na taarifa nyingine muhimu zinazohusiana na sekta ya afya.
Huu ni mfumo unaohusu ukusanyaji wa taarifa zote ambazo zinatokea katika maeneo yetu ya utendaji kazi, kwa maana ya hospitali, vituo vya afya na zahanati. Taarifa hizo zinaanzia katika taarifa za wagonjwa wa nje, wagonjwa wa ndani, taarifa za mama na mtoto, taarifa za uzazi, taarifa za chanjo na kadhalika na kadhalika. Taarifa hizi zote zinatusaidia sana kuweza kuwa na mwelekeo mzuri, hasa hasa katika kupambana dhidi ya magonjwa mbalimbali. Zinatueleza namna gani kwa maana ya trendi iliyopo ya magonjwa na namna gani sasa tuwekeze rasilimali katika mipango ili kuweza kutatua matatizo hayo ya magonjwa.
Kuna mfumo mmoja wa kielektroniki unaitwa ELMIS ambao kirefu chake ni Electronic Logistic Management Information System. Ni mfumo ambao unatuwezesha kutoa taarifa kiasi gani cha dawa tuliagiza, tumetumia na kiasi gani tunaomba kwa robo mwaka nyingine inayokuja. Vituo vinaagiza dawa kila baada ya miezi mitatu, na vikishaagiza kwa sasa hivi vinaleta hard copy hapa wilayani. Ingekuwa labda vina umeme tungeweza kuwa tunasambaza, yani tungefundisha vituo vyote, lakini vituo viwili tu ambavyo vinatumia huo mfumo, kituo cha afya Kidabaga na hospitali ya wilaya Ilula. Na wana mifumo mingi, of course kuna mifumo mitatu ambayo wanaagiza. Wanaagiza dawa za ARV, dawa za maabara, lakini pia na vitendanishi. Vituo vingine vinaleta zile form hard copy, sisi tunaziingiza kwenye mtandao, tunazituma MSD. Na MSD baada ya kama wiki 6 wanaita lead time, yani muda ambao wanapokea zile order na kuziprocess na kuleta ile shehena. Kwa hiyo shehena itakapofika wanaisambaza wenyewe moja kwa moja vituoni.
Kwa kupitia huu mfumo tunaandaa mahitaji ya dawa na vifaa tiba ambavyo vinahitajika. Umeturahisishia kazi kwa namna ya kuagiza dawa, kwa sababu huku tuko mbali kidogo na makao makuu ya wilaya. Usafiri wa huku ni shida, hasa kipindi cha masika. Basi tukituma moja kwa moja, hii inatupunguzia zile safari za kwenda wilayani rudi. Sana sana huku tunatumia tu usafiri wa mabasi ya asubuhi. Hakuna zile daladala za kwamba unaweza ukafika na kurudi mara moja, labda usafiri wa kuvizia ambao nao kipindi hiki unakuwa unasumbua.
Kwa upande wa sekta ya elimu, kuna mpango umeanzishwa wa kiserikali wa P4R, Performance for Results. Katika mfumo, kumbukumbu zote zinaingizwa kwenye mfumo ambapo kuanzia idadi ya wanafunzi, walimu na shughuli zote ambazo zinafanywa katika idara ya elimu kwa sasa hivi zinaingizwa katika huo mfumo. Lengo la huo mfumo ni kufuatilia utendaji kazi wa idara ili kuweza kulinganisha na halmashauri zingine. Na maeneo makubwa yanayotiliwa mkazo vile vile ni ya uwiano wa wanafunzi na walimu, kwamba katika mfumo huu unatusaidia kuwapanga walimu kutoka katika shule mbalimbali ili tuwe na uwiano unaofanana au unaozingatia idadi ya wanafunzi, kwa maana ya kwamba idadi ya wanafunzi na idadi ya walimu isipishane kutoka shule moja kwenda shule nyingine bila kuwepo na sababu za msingi. Kwa hiyo uhamisho unapofanya, unafanya kwa maana ya kwenda kusawazisha ikama ya walimu na sio tu matakwa. Lakini vile vile upelekaji wa fedha, kumonita fedha zinazopelekwa zinatumika kama zilivyopangwa kwa shughuli zilizopangwa. Lakini vile vile utoaji wa huduma zingine za elimu. Kwa katika kupitia mfumo huu, takwimu hizo zinakusanywa katika ngazi ya wilaya na zinasomwa katika ngazi ya kitaifa na zinaweza zikalinganishwa na halmashauri zingine, na serikali inapata taarifa moja kwa moja badala ya kila wakati kuomba taarifa kwa kuandika barua kuja kwenye halmashauri.
Tuna mfumo unaitwa mfumo wa BEMIS ambao unatumika kwa ajili ya kuingizia takwimu zote za idara ya elimu. Kwa upande wa elimu sekondari kuna madodoso ambayo yanaitwa TSS, na kwa upande wa elimu ya msingi kuna madodoso ambayo yanaitwa TSM, na kwa upande wa elimu ya awali kuna madodoso ambayo yanaitwa TSA. Alafu pia tuna dodoso la mwisho ambalo linaitwa TWM kwa ajili ya takwimu za elimu ya watu wazima pamoja na MEMKWA kwa ujumla. Kwa hiyo hizo ndo zinatumika kuingizia katika mfumo huu wa BEMIS ambao unatumika kuingiza takwimu katika idara ya elimu. Hizo takwimu kuna madodoso ambayo yanaletwa kutoka TAMISEMI. Kwa hiyo baada ya kuletwa tunayapeleka kwenye shule zetu za msingi, za sekondari na za awali, na kwenye zile shule zenye vituo vya elimu ya watu wazima. Kwa hiyo walimu wakuu na walimu wao wa takwimu wanazijaza, wakishazijaza wanazileta kwenye halmashauri. Baada ya hapo sisi tunaingiza sasa kwenye mfumo ambao rasmi umeandaliwa kwa ajili ya kuingizia hizo takwimu. Kwa upande wa mipango inasaidia kwa sababu inatoa data sahihi ambazo zitasaidia kwa mwaka unaofuata bajeti iweze, mpango wa bajeti uweze kuandaliwa vizuri. Kwa maana utatoa data sahihi za wanafunzi, utatoa data sahihi mfano za miundombinu. Kwa hiyo tayari halmashauri au manispaa Tutajua kuwa kumbe shule fulani kuna upungufu fulani, katika kata fulani kuna shule tatu, zile shule tatu zinahitaji madarasa labda madarasa 25, lakini yaliyopo ni 11. Kwa hiyo tayari zinatuweka sisi tunakuwa tunajua kabisa safari ijayo kama kuna hela basi ipelekwe sehemu gani.
Idara za ardhi zilianzishwa kwa lengo la kusimamia masuala yote ya ardhi. Hii ikijumuishwa ukusanyaji wa kodi za ardhi, maandalizi ya hati miliki za ardhi na utoaji wa ardhi. Ili kukamilisha majukumu haya kwa urahisi, serikali iliamua kuanzisha mfumo wa TEHAMA kwa ajili ya kusimamia masuala ya ardhi katika halmashauri zote hapa nchini.
Mfumo tulionao wa TEHAMA ni mfumo unaoitwa Land Administration Management System, ambao basically tunautumia katika masuala yote ya ukusanyaji wa kodi, uwekaji wa kumbukumbu zote zinazohusu umiliki wa wateja, pamoja na kuweza kufahamu ni mteja upi anamiliki kiwanja mahali gani na ukubwa wake na kiwango cha kodi inachotakiwa kulipiwa. Inatusaidia kufahamu kwamba tuna wateja wangapi, kwa maana ya kwamba tunafahamu katika manispaa hii tunavyo viwanja vingapi kwa wakati mmoja, na pia tunaweza tukaenda kwenye blocks tukajua block fulani kuna viwanja vingapi, labda eneo fulani kuna viwanja vingapi na vya ukubwa gani na matumizi yapi, na tukafahamu pia kwa wakati mmoja kwamba hivi kiwango cha kodi ambacho unatakiwa kukusanya kwa mwaka ni shilingi ngapi, na tukafahamu ni kiwango gani ambacho tumeshakusanya, na tukafahamu ni kiwango gani ambacho hatujakusanya bado, na vitu kama hivyo. Kabla ya kuwepo kwa mfumo, manispaa kama Iringa ilikuwa ikikusanya milioni 100, inaona imekusanya hela mingi sana katika kodi za ardhi, kwa sababu tu kuweka malengo, kuweza kufahamu kwamba ni kiwango gani unapaswa kukusanya na ni kiwango gani ulichokusanya na ni kipi hujakusanya ilikuwa sio rahisi. Lakini sasa hivi tunakusanya hadi milioni 700 kwa mwaka, hiyo ikiwa ni kodi ya ardhi tu. Lakini bado katika hizo milioni 700 tunazokusanya bado inakuwa ni 80% tu ya makusanyo ambayo tulipaswa kukusanya.
Kwa kutumia mifumo ya TEHAMA, mkoa wa Iringa na hasa wilaya ya Kilolo kumekuwa na manufaa makubwa sana, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa mapato ya mkoa kupitia ukusanyaji mzuri wa maduhuli.
Hii mifumo ina ufanisi kwa maana ya kwamba iko efficient. Mifumo hii pia ni effective kwa maana kwamba inatusaidia kufikia malengo kwa haraka kabisa, na zaidi ni economical, inaokoa gharama cha mtu kuhangaika kutoka labda kijiji kilichoko kilomita 200 kutoka hapa huko Nyanza huko kwa mfano sisi kuja hapa alipe nauli nini, naweza akarusha tu taarifa zake zikaja moja kwa moja kwenye mifumo.
Imetusaidia wewe katika kuweza kujua kiwango halisi cha uhitaji wa dawa katika wilaya yetu ya Kilolo, na hii inatusaidia vile vile katika sasa kuweza kuallocate vizuri kile resources zilizokuwepo chache kwenye madawa, vitendanishi na vifaa tiba.
Oya vipi? Mbona umeshika tama mzee?
Rafiki yangu. Unajua naweza nikaikosa nafasi ya kujiunga chuo kikuu japo nimeteuliwa. Sina pesa na hakuna mtu wa kunikopesha. Yaani nakuwa nabaki na masikitiko tu yani.
Hivi ushawahi kusikia kuhusu mikopo ya elimu ya juu?
Haya mshaji wangu, si mambo ya kwenda mjini rafiki yangu, Dar es Salaam huko. Mimi nauli sina bwana.
We vipi? Si una simu ya mkononi hiyo hapo? Ndio nayo. Ingia kwenye tovuti kuu ya serikali www.tanzania.go.tz kwenye sehemu ya nifanyaje kuomba. Hapo utapata kutembelea bodi ya mikopo ya elimu ya juu na utaratibu mzima na mambo mengine yote, masharti mengine na kujaza fomu na jinsi ya kupata.
Acha bwana.
Waka bwana.
Bwana
Ni kweli, tembelea tovuti kuu ya serikali kwa elimu, maarifa na huduma za haraka mahali popote wakati wowote. Upate taarifa kama vile sheria, sera na hata lile gazeti la serikali ambalo lilikuwa halipatikani sasa linapatikana kwa kupitia tovuti kuu, na vile vile anwani za balozi za nje na zilizopo nchini na anwani za taasisi za umma.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Mwaka 2011 tovuti ya manispaa ya Iringa ilianzishwa na baadaye kufanyiwa maboresho mwaka 2017 kwa ushirikiano wa halmashauri ya manispaa ya Iringa na eGA, ikiwa na lengo la kurahisisha mawasiliano baina ya serikali na halmashauri na wananchi pamoja na wadau wengi wa manispaa ya Iringa.
Ni agizo la serikali. Kwa Kwamba sasa hivi tunapoanza kufanya hizi kazi lazima tupate kibali kutoka e-government, kwa ndio wanaoisimamia mifumo yote. Kwa hiyo ushirikiano wa kwanza ni tunapata maelekezo ya kitaalamu na miongozo mbalimbali, lakini vile vile tunapata ushauri wa kitaalamu pale tunapopata matatizo au vikwazo fulani au tunapotaka kuinstall mfumo mpya. Lakini vile vile kwa sasa, kwa mfano hai kabisa ni kwamba tunaunganishwa kwenye mfumo huu wa e-government, na nichukue hii nafasi kwa kweli kuipongeza serikali. Sasa hivi tunafungiwa mfumo ambao tutaunganishwa kwenye mtandao na tutapata uwezo wa kuongea au kuwasiliana na taasisi zote za serikali. Kwa hiyo hiyo ni juhudi kubwa sana imefanywa na serikali na agency yetu katika ushirikiano wa sisi taasisi moja moja, lakini na kuziunganisha taasisi zote za serikali ili tuweze kuingia kwenye mfumo mmoja kupitia kwenye mkonga wa taifa.
Kilolo ni sehemu ya serikali, eGA ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo ushirikiano ni part and parcel ya kazi. Kwa mfano mail system, Halmashauri ya Wilaya Kilolo inafanya kazi na eGA. IT personnel katika masuala mbalimbali ya website anashirikiana na eGA. Vitu viwili ambavyo ni entity za serikali. Kwa hiyo ushirikiano ni sehemu ya kazi.
Ofisi ya Rais TAMISEMI inashirikiana sana na Wakala ya Serikali Mtandao. Tunasema there's no e-government without local government. Hakuna serikali mtandao bila serikali za mitaa. Na sisi wote tunawahudumia wananchi. We kama unatoka serikali kuu, unatoka serikali za mitaa, unahudumia wananchi. Na wananchi hao tunawahudumia kwa sasa kwa jinsi ambavyo nchi yetu ni kubwa, wananchi ni wengi, huduma tunatakiwa tuzipeleke. Muhimu sana na ni wakati mwafaka sana wa kuhakikisha kwamba tunatumia mifumo na serikali mtandao. Kwa hiyo tunashirikiana sana na eGA katika kuhakikisha kwamba mifumo ya TEHAMA, miundombinu ya TEHAMA inawekwa na inasanifiwa vizuri na inatumika pia kwenye ngazi zote ambazo tunazisimamia. Lakini tunashirikiana nao Wakala ya Serikali Mtandao pamoja na Ofisi ya Rais Utumishi na wizara nyingine kuhakikisha kwamba miongozo, guidelines, viwango, standards za uwekaji wa mifumo hii inazingatiwa. Kwa sababu unajua ukiweka mfumo ambao hauzingatii mwongozo fulani, mwisho wa siku ile mifumo itashindwa kuzungumza. Na mifumo ikishindwa kuzungumza, maana yake ile taarifa ambayo tunaitaka ya mwisho tutashindwa kuipata. Kabla ya eGA tulikuwa kila taasisi ina initiative zake, ina vitu vyake ambavyo vinafanya vinavyohusiana na TEHAMA. Kwa hiyo kwa kuja eGA ni kwamba imekuja kuangalia namna gani sasa ile mifumo ambayo tayari ipo tuweze kuangalia namna gani itakavyooanishwa na namna gani itakavyozungumza kwa pamoja.
Mtandao mawasiliano serikalini imerahisisha mawasiliano serikalini. Teknolojia habari mawasiliano imewezesha vitu kuwa rahisi, kusimamia na kuratibu, kutoa msaada kiufundi, mifumo shirikishi ya TEHAMA